Kulitetea taifa lenu. Endeleeni kuyafahamu mazingira yanayowazunguka. Wangapi ambao leo wanafuatilia hata kujua bajeti ya serikali imepitishwa na imepitishwaje, ina changamoto gani? Wangapi ambao wanajiuliza hayo maswali? Sasa kama level ya chuo kikuu unaweza ukamaliza leo una graduate, hauna uwezo hata wa kuchambua bajeti ya serikali. Na bahati nzuri nyinyi leo mmekuwa kwenye kipindi cha teknolojia ambayo kwa mfano leo tukisema wanafunzi wote wamechambua bajeti ya serikali, kila mmoja akaposti mambo mawili tu anayoyapinga kwenye hiyo bajeti na kutoa ushauri wake. Unaposti, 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 unaonyesha kwamba mimi Masala Gulangwa nakataa hili na hili na hili linalopitishwa na serikali. Hii serikali tungekuwa tumeiwajibisha, lakini sasa hivi teknolojia yetu hii tumeletewa. Si tumekuwa wakati hizi teknolojia hazikuwepo hizi. Ina maana ukitaka kusikika mpaka uende ukafanyiwe interview redioni au kwenye TV, Radio Tanzania. Sasa leo wewe unaweza hata usiitishe mwandishi yoyote yule wa habari, unaweza ukachukua tu simu yako ukaposti ukasema leo waziri wa fedha amewasilisha bajeti yake hivi na hivi na hivi, lakini mimi kama mimi nasema hili eneo ni bovu, lirekebishwe hivi na hivi. Hamfanyi hivyo. Yawezekana hata wengine bajeti inapita hata hamjui. Sheria zinaletwa, zinajadiliwa ndani ya bunge mpaka zinaamuliwa, hakuna. Mipango mibovu inafanywa, kila mtu ameogopa. Hata mngeposti tu kwamba wanafunzi wote hawa katika akaunti zenu za Twitter, akaunti zenu Instagram, nani, Facebook, YouTube, kote mkatumia hizo nafasi za kushauri na kulaani mambo mabaya, taifa hili tungelifikisha pazuri. Leo hii ukienda kuangalia nyimbo za kina Diamond, Diamond akiposti wimbo wake leo, kesho watu milioni 2, milioni 3, milioni 4. Ukienda kwenye maigizo siku mbili tatu mamilioni ya watu. Ukienda kwenye uchambuzi wa mswada wa sheria ya nchi unaweza kukuta hata watu 10 tu. 10 tu. Sasa hayo mageuzi mnayoyataka mtayapata wapi? Kwa sababu ina maana kumbe Watanzania wako kwenye michezo, wako kwenye mziki, wako kwenye maigizo, ambazo hizi zote hizi katika maisha ni sehemu ya burudani. Maanake Watanzania muda wao mwingi wanautumia kufanya burudani. Sasa kama leo sisi tunayakataa haya tunayofanyiwa na serikali hii, tunayaonyesha wapi kwamba tunayakataa? Vitendo vyetu viko wapi? Mimi nasoma kama haya hotuba ya waziri wa fedha aliyowasilisha ya bajeti. Sasa kama imesomwa na watu wasiozidi 10,000, maanake Watanzania asilimia 95 wote hawajui kinachoendelea kwenye nchi yao. Wasomi kwa wasosoma, maanake hata graduate wenyewe wa university na wenyewe wako kwenye makundi hayo hayo, wako kwenye maigizo, wako kwenye mziki, wako kwenye na nini na michezo, ambao kwa ujumla hili eneo lote ni burudani. Sasa kama ni burudani, kama mko kwenye sherehe namna hiyo, kwa nini watu wasifanye wanavyotaka?
Ni lazima uhakikishe kwamba unajitegemea kiuchumi kwa gharama yoyote. Your masters, your shahada haina maana yoyote kama wewe utaendelea kumtegemea tena mzazi wako, kama wewe utaendelea tena kumtegemea mjomba wako, kama wewe utaenda kumtegemea tena mtegemezi wako, nani mlezi wako. Sasa unatoka leo na shahada, alafu bado unaenda kuomba hela ya sabuni. Unatoka leo na shahada, unaenda leo kuomba nauli. Unatoka leo na shahada, unaenda leo kuomba kodi. Kwa kweli mimi sikubalianagi na hali ya namna hiyo. Mimi nakubali nifanye kazi yoyote ile. Hata kama ni kibarua nitafanya, lakini siwezi kuomba mahitaji yangu madogo ya msingi kwenda kuyagharamia.
Na ni lazima uwe financial independence. Lazima upate ile financial independence katika maisha. Pamoja na yote, fanya yote unayojua, lakini mwisho wa siku lazima uhakikishe kwamba kuna uhakika wa fedha unayoipata ya kulani maisha yako. Lazima uhakikishe hilo. Na hii lazima sasa, hii ya kupewa, kuna siku utapewa, kuna siku utanyimwa. Aidha na mzazi wako au na mchumba wako au na mme wako au na yoyote unayemtegemea kukupa. Kuna wakati atakupa, kuna wakati hatakupa, kuna wakati hata kuwepo na yeye mwenyewe anayekupa. Halafu then maisha yako yatakuwaje? Kwa hiyo ni lazima uhakikishe kwamba una create biashara, business yako ambayo utahakikisha kwamba inakuingizia fedha kwa namna yoyote. Kwa mfano, vijana ambao wako hapa mnafanya kazi hapa, mwingine anatoka Bukoba, mwingine anatoka wapi, mwingine anatoka wapi, huko hapa kwenye jiji la Dar es Salaam hapa. Unaweza ukafanya chochote kile cha kukuingizia fedha, hata kwa kutumia watu walioko nyumbani. Mimi bana huko Bariadi huko, hebu mimi niwe nanunua mahindi huko. Huko mahindi sasa hivi yanauzwa shilingi 50,000. Hapa Dar es Salaam yakifika tu tunauza laki. Kwa hiyo nikiagiza magunia 10 yakija hapa tayari na laki, nikipata napata faida ya shilingi 50,000 50, maana yake tayari na 500,000 faida. Unafanya biashara hata kama iwe ya kuuza chips, yani vyovyote vile, lakini mwisho wa siku utatengeneza hiyo financial independence ya kujitegemea. Faida ya maisha ni wewe uweze kujitegemea, lakini pili uweze kuwahudumia wale wanaohitaji msaada kutoka kwako. Ndio heshima ya utu wako katika dunia hii itakapopatikana, kwamba unaweza wewe, lakini unaweza kuwahudumia wasio na uwezo, na wewe unaweza ukanani. Kwa hiyo financial independence is very very important. Very very important. Kwa Tanzania hii watu walioweza, kabila lililoweza hilo ni Wachaga au mkoa wa Kilimanjaro. Wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro wanajua kuwaweka vijana wao katika mkakati wa kutokukubali kabisa kukaa bure bure. Kwa hiyo ni wito wangu mimi kwenu wote kwamba ni lazima tutengeneze umahiri mkubwa katika maisha tunayoyaendea. Maisha mnayoyaendea sio mepesi sana, ni magumu kweli kweli. Gumu sana, changamoto ni nyingi mno, kwa sababu at the age hapa nyinyi mliofikia hapa mmeshafikia age ya maturity, kwamba lazima uoe, lazima uolewe, lazima uwe na familia, lazima katika age mlio nayo lazima uoe, lazima uwe na familia, na kadri unavyoingia kwenye hayo majukumu mambo ndio yanazidi kuwa complicated. Wazazi wenu wengi, yawezekana wazazi wenu wengine ni wakubwa sana, wengine ni wazee sana sasa hivi, wengine wanahitaji msaada wenu. Sasa katika kipindi ambacho wewe bado unahitaji msaada na mzazi wako naye anahitaji msaada wako, nendeni mkawafanye vijana wazazi wenu wawe proud na nyinyi. Nendeni mkawafanye walezi wenu wawe proud na nyinyi. Aone fahari mzee kukuleta hapa duniani na mama yako aone fahari kubwa kwamba tulileta kijana ambaye ana manufaa makubwa na sisi.